Nimeunda serikali ya kuleta Wakenya pamoja. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyamira, kwa sababu nyinyi ni watu mlitupigia kura, mkapigia wale wa upinzani kura, lakini mimi nataka niwaulize, sasa imefika wakati ya kuungana sisi wote tuwe timu moja, na ndio sababu mimi nimeunda serikali ya kuleta Wakenya pamoja. Mimi nawauliza Nyamira, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Kwa hivyo mnakubali niunganishe Kenya iwe moja, tuache mirengo, tuache ukabila, tuache sehemu, tuwe timu moja, timu ya Kenya, ndio tupange mambo ya maendeleo pamoja na tuweze kuishi kama ndugu wa nchi moja. Watu wa Nyamira mnakubali jameni? Mnasema tuungane, mnasema tushirikiane, niunganishe hii dunia yote ndio tutembee pamoja.
Mheshimiwa Rais, hapa Nyamira ni wakulima wa chai, na siku tumewapatia ile bolea ya serikali, subsidized fertilizer, tulipata increase of production by 12.5% ya majani chai. Na kwa hivyo muendelee kulima vizuri, na pia tunaendelea kutafuta soko ya mandizi na ya avocado. Siko namna hiyo? Alafu nikirudi kwetu nisalimiane. Nisalimiane.
Tuko na mpango ya serikali ya watu wa Nyamira na serikali ya Kuwait. Tumekubaliana ya kwamba tunaweka bilioni 1 na laki 4, 1.4 billion, kwa masomo ya watoto wetu hapa Nyamira County. Mnanielewa jameni? Na tumesema shule 68 tutazibadilisha, tutajenga vizuri ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Kati ya hiyo shule 68, shule yenu hapa ya Kenyerere ni moja yao. Zile shule zingine zote tumekuja kuzianzisha leo, zitaendelea na kujengwa, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna infrastructure ya kutosha watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Ndio sababu tumeweka pesa nyingi katika masomo ya watoto wa Kenya, kwa sababu elimu ni ya muhimu. So my mission here today is to thank the government of Kuwait working in partnership with the government of Kenya on this program that will see 68 primary and secondary schools in Nyamira County with new infrastructure, new classrooms, new laboratories, new administration blocks, and make sure that more children in Nyamira can have access to education. Watu wa Nyamira tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio nimekuja hiyo kazi hapa. Hapa tutawajengea madarasa, hapa tutajenga administration block, hapa tutajenga ICT hub, hapa kutajengwa mambo ya watoto wetu mahali watasomea vizuri. Tuta expand ile facilities ambayo watoto wetu wanatumia, tuhakikishe ya kwamba Kenyerere na watoto wa hapa Nyamira wanasoma mahali pazuri. I want to ask all arms of government, we must respect one another. The executive must respect the judiciary. The judiciary must respect the legislature. The legislature must respect the executive. And every other arm of government must respect the mandate of the other arms of government. Let us not overreach. In matters to do with legislature, let us leave it to parliament to legislate. In matters of policy, let us leave it to the executive to execute. And in matters of judiciary, let us leave the judiciary to perform their function independently, so that we can have a country that is in harmony with its constitution. Nauliza kwa unyenyekevu ili tuweze kufanya kazi pamoja. All arms of government must work together to serve the people of Kenya. And must nimeunda serikali ya kuleta Wakenya pamoja. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyamira, kwa sababu nyinyi ni watu mlitupigia kura, mkapigia wale wa upinzani kura, lakini mimi nataka niwaulize, sasa imefika wakati ya kuungana sisi wote tuwe timu moja, na ndio sababu Mimi nimeunda serikali ya kuleta Wakenya pamoja. Mimi nawauliza Nyamira, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Kwa hivyo mnakubali niunganishe Kenya iwe moja, tuache mirengo, tuache ukabila, tuache sehemu, tuwe timu moja, timu ya Kenya, ndio tupange mambo ya maendeleo pamoja na tuweze kuishi kama ndugu wa nchi moja. Watu wa Nyamira mnakubali jameni? Mnasema tuungane, mnasema tushirikiane, niunganishe hii dunia yote ndio tutembee pamoja.
Mheshimiwa Rais, hapa Nyamira ni wakulima wa chai, na siku tumewapatia ile bolea ya serikali, subsidized fertilizer, tulipata increase of production by 12.5% ya majani chai. Na kwa hivyo muendelee kulima vizuri, na pia tunaendelea kutafuta soko ya mandizi na ya avocado. Siko namna hiyo? Alafu nikirudi kwetu nisalimiane. Nisalimiane.
Tuko na mpango ya serikali ya watu wa Nyamira na serikali ya Kuwait. Tumekubaliana ya kwamba tunaweka bilioni 1 na laki 4, 1.4 billion kwa masomo ya watoto wetu hapa Nyamira County. Mnanielewa jameni? Na tumesema shule 68 tutazibadilisha, tutajenga vizuri ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Kati ya hiyo shule 68, shule yenu hapa ya Kenyerere ni moja yao. Zile shule zingine zote tumekuja kuzianzisha leo, zitaendelea na kujengwa, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna infrastructure ya kutosha, watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Ndio sababu tumeweka pesa nyingi katika masomo ya watoto wa Kenya, kwa sababu elimu ni ya muhimu. So my mission here today is to thank the government of Kuwait working in partnership with the government of Kenya on this program that will see 68 primary and secondary schools in Nyamira County with new infrastructure, new classrooms, new laboratories, new administration blocks, and make sure that more children in Nyamira can have access to education. Watu wa Nyamira tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio nimekuja hiyo kazi hapa. Hapa tutawajengea madarasa, hapa tutajenga administration block, hapa tutajenga ICT hub, hapa kutajengwa mambo ya watoto wetu mahali watasomea vizuri. Tuta expand ile facilities ambayo watoto wetu wanatumia, tuhakikishe ya kwamba Kenyerere na watoto wa hapa Nyamira wanasoma mahali pazuri. I want to ask all arms of government, we must respect one another. The executive must respect the judiciary. The judiciary must respect the legislature. The legislature must respect the executive. And every other arm of government must respect the mandate of the other arms of government. Let us not overreach. In matters to do with legislature, let us leave it to parliament to legislate. In matters of policy, let us leave it to the executive to execute. And in matters of judiciary, let us leave the judiciary to perform their function independently, so that we can have a country that is in harmony with its constitution. Nauliza kwa unyenyekevu ili tuweze kufanya kazi pamoja. All arms of government must work together to serve the people of Kenya and must respect the mandate of the other arms of government, so that we don't create confusion and so that we don't create a gridlock that makes Kenya impossible to run or impossible to govern. We must work together.